Kina mkono. Haya, asanteni, karibu.
Happy Sabbath. Happy day. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Wacha tuombe tena kisha tuanze. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu tupendaye, asante tena kwa wakati huu ambao umetupa ili kusikiliza maneno yako. Ni ombi langu kwamba yale ambayo tutayasema utupe akili ya kuelewa na hata kuhifadhi. Kuwa na kila mmoja wetu, kwani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa wageni wetu karibuni sana na karibuni tena na tena mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tena tusomee kitabu ambacho tumekisoma ni kitabu cha Mathayo mlango wake ni wa 11:25
11 25.
na 5 28, samahani.
Nani?
Asante. Kitabu chake ni Mathayo 11 mstari wa 28. Biblia Pumzi ya Mungu inanakili kusema,
Inasema,
njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha.
Kwamba Yesu Kristo anaalika kila mmoja kwamba nyote ambao wanasumbuka, ambao wanalemewa na mizigo, waende kwake naye atawapumzisha. Mniruhusu kabla tuendelee na somo letu la leo, kuna tu vitu ambavyo nimekuwa nikifikiria na nikaonelea kwamba niwajulishe ama tupate sote kujua. Nitasoma kwa kitabu ni cha 17MR, utatafsiri. Ni kitabu cha 17MR na ni 81 paragraph 4, na inasema, God has a church.
Mungu analo kanisa,
It is not the great cathedral,
sio majengo makubwa
neither is it the national establishment,
na wala sio jenzi la kitaifa
neither is it the various denominations.
na wala si dini mbalimbali,
It is the people who love God
bali ni watu wanaompenda Mungu na wanatunza amri zake.
and keep his commandments. Where two or three are gathered together in my name,
Mahali wawili ama watatu wamekusanyika pamoja kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, hapo Kristo ako katikati yao.
there I am in the midst of them. Where Christ is,
Mahali ambapo Kristo alipo,
even among the humble few,
hata miongoni mwa watu wenye hali ama wenye tabaka la chini, hili ni kanisa la Kristo.
this is Christ's church. For the presence of the high and holy one, for the presence of high and holy one who inhabited eternity can alone constitute a church.
Manake uwepo wa yeye ambaye ni mtakatifu na wa juu sana, akiwepo tu mahali pekee ndiko kunaweza kukafanya mahali kuwe ni kanisa lake.
Where two or three are present who love and obey the commandments of God,
Mahali watu wawili ama watatu wapo ambao wanapenda na kutii amri za Mungu, hapo Yesu Kristo anapata kuongoza.
Jesus there presides. Let it be in the desolate place of the earth,
Wache ikue hata ni mahali ambapo ni mahali pa ukiwa pa dunia, wache ikue hata ni nyikani, wache ikue hata ni katika city ama katika miji,
in the wilderness, in the city, in enclosed or enclosed prison.
ama hata ikue ni katika manjela.
The glory of God has penetrated the prison walls,
Utukufu wa Mungu umepata kupenyeza ndani hata ya kuta ambazo ni kuta za gereza,
flooding with glorious beams of heavenly light in the darkness and in the darkest dungeon.
na ikaweza kuleta utukufu huo ambao umejaza hata mahali ambapo ni pakutesewa pakubwa, ama mahali ambapo pana giza, ambapo kumewekwa kwa ajili ya kutesea watu.
His saints may suffer,
Watakatifu wa Mungu wanaweza wakateseka,
but their sufferings will, like the apostles of old,
lakini mateso yao yatakuwa kama vile ambavyo mitume wa zamani
spread the faith and win souls to Christ and glorify his name.
yataendeleza kueneza imani na kuweza kushinda watu ama kupata kushawishi watu wakaweze kushika ukweli.
And glorify his holy name.
Na watu wakaweza kutukuza jina la Yesu Kristo.
Amen. Wacha tu tukomee hapo kwa sasa. Ni kwamba ni wahimize ama tuhimizane kwamba pahali Yesu alipo ama pahali hiyo the presence of God, pahali uwepo wa Mungu upo, basi hata na yeye ako na watu wake katika hiyo, na hiyo ndio kanisa yake, kwamba tumeambiwa kwamba kanisa sio jengo, na kwamba ni watu ambao wanamtii na watu ambao wanaweka sheria zake, watu ambao wanaendana na maagizo yake Mungu. Hivyo basi tujitie moyo kwamba na hata sisi tutakapojitolea, tutakapoamua kwamba tutamtii Mungu kweli kweli jinsi alivyosema, bila shaka atakuwa nasi na si hata wakati mmoja atatuacha. Basi tuhimizane kwamba hata pahali tulipo tumtazamie Kristo na sisi tupate nguvu kutoka kwake ili tuweze kutii yale ambayo anasema, na hakika atakuwa nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, tafadhali rudia tena somo ambalo tumesoma, ni kitabu cha Mathayo
11:28.
28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda umeenda, sitachukua muda sana, lakini tutakuwa na kusoma tu kidogo, na title ya sermon ya leo ni The Touch of Faith ama mguso wa imani. The Touch of Faith ama mguso wa imani. Kisa hiki imeandikwa katika kitabu cha Mathayo, ni Mathayo 9 kuanzia mstari wake wa 16 mpaka 28, lakini tutasoma kwa kitabu ni cha Marko 5:21 mpaka 43. Huenda hatutafika huko, lakini tusome Marko ni 5 mstari wake ni wa 21 kuteremka chini.
5:21 ni kitabu cha Marko.
Na
Biblia pumzi ya Mungu inanakili kusema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari.
inasema na na
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo.
na na
Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
endelea.
Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka na damu kwa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu,
Aliposikia habari ya Yesu,
alipita katika mkutano kwa nyuma,
alipita katika mkutano kwa nyuma,
akaliguza vazi lake.
akaliguza vazi lake, maana alisema,
Maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu
nikiyaguza mavazi yake tu nitapona.
nitapona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapewa kisa cha mwanamke ambaye amekuwa na shida, mwanamke ambaye amekuwa akitaabika. Alikuwa na huo ugonjwa wa kutoatoa damu kwa miaka 12. Na huyu mwanamke akawa alikuwa anataka kurejesha ile hali ya kuwa na afya njema ama ile hali ya ukamilifu. Alikuwa anatamani sana kwamba hii shida ama hii dhiki ambayo alikuwa nayo huyu mwanamke kwamba ingeondolewa na yeye apate kuishi kwa furaha kama wenzake. Na tunapata kwamba ameenda kwa matabibu mbalimbali, hata na mali yake akatumia, lakini bado tunaambiwa kwamba huyu mwanamke alikuwa ametumia kila kitu, lakini bado anapata kwamba hapati suluhisho la shida ama dhiki ambayo alikuwa nayo. Na anapokuja basi anasikia kwamba kuna mtu mmoja ambaye amekuwa akiponya, kuna mtu mmoja ambaye amekuwa akiwapa vipofu wapate kuona tena, mtu ambaye amekuwa akiwarejeshea watu tumaini. Basi hata na yeye anaposikia habari hii, basi naye anatamani kwamba hata na yeye atakapoenda kukutana na huyu mtu, basi huyu mtu itamfaa ama huyu mtu ataweza, kwa kuwa amejaribu kwa kila namna, amejaribu kwa kila njia, lakini bado hakuweza kupata suluhisho ambayo alikuwa akilihitaji.
Hivyo basi anaposikia habari za Yesu, anaposikia miujiza ambayo Yesu ametenda, basi naye tumaini linarejea moyoni mwake, naye anapata kwamba ijapokuwa nimeteseka, ijapokuwa nimepitia changamoto mingi, mali zangu zote huenda nikatumia na zimeisha, hivyo basi wacha niende kwake, na ninaamini kwamba yeye ambaye amekuwa akifanya vipofu waone tena, viwete wakatembea, na hata wagonjwa wapate kuwa na afya tena, yeye naye anaweza kunitibu hili ugonjwa langu ambaye nimekuwa nao kwa muda mrefu. Tunapata kwamba katika maisha ya Kristo huenda tutakuwa na changamoto mingi, huenda tutapatwa na dhiki mingi, lakini kama yule mwanamke ambaye amekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu kwa miaka 12, imekuwa muda akiwa anateseka, imekuwa muda akiwa anahangaika, imekuwa muda na vitu vyake amekuwa amevipoteza, lakini anaposikia habari za Yesu, basi tumaini linarejea moyoni mwake na anapata kwamba hata na yeye ijapokuwa amepitia tabu nyingi, ijapokuwa amepitia changamoto mingi, basi kuna naye yule ambaye anaweza kumuondolea dhiki na kumletea faraja moyoni mwake. Na tunapata kwamba tumaini linarejea katika huyu mwanamke na anapata ujasiri na anajiambia moyoni mwake, kwa sababu anaamini, anasema kwamba hata nitakapoligusa vazi lake, basi mimi nitapata kupona. Watu wamekuwa wengi, watu wamemzingira Yesu, lakini anasema kwamba huu ni wakati ambao sitaupoteza. Kwa nini? Ametaabika, amehangaika, lakini anapomwona karibu Yesu akiwa anapita na amezingirwa na watu wengi, anasema kwamba hata atakapoligusa vazi la Yesu, basi atapata kupona. Tunapata kwamba huyu mwanamke amekuwa na imani, imani ambayo sijui nitasema vipi, lakini amekuwa na imani na amedhibitika sana, na akasema kwamba atakapoigusa hiyo vazi la Yesu basi atapata kupona. Na tunapata kwamba in weakness and suffering, kwamba tunapo sisi wenyewe tunapopitia changamoto mingi, ama sisi kama binadamu tunapolemewa na mizigo mingi tu, basi tukimwendea Yesu ama basi tukimsikia habari zake, basi na sisi tuna uhakika kwamba tutakuwa na faraja mioyoni mwetu kwamba tumaini litaturejea kwa sababu tumesikia habari yake, na hivyo basi tukimwendea jinsi huyu mwanamke alivyoamua kumwendea na kugusa pindo la vazi lake ama na kugusa vazi lake, basi hata na sisi tukiamua kwamba tutaacha yote na kumwendea jinsi tulivyo, basi hata na yeye atatuponya, kwa maana ametuambia kwamba tuende kwake sisi ambao tunasumbuka, sisi ambao tumelemewa, naye atatupumzisha. Changamoto zinaweza kuwa, kwa mfano, kwa huyu mwanamke amekuwa akiugua kwa muda wa miaka 12. Ni ugonjwa ambao ni wa kutokwa damu. Ni ugonjwa ambao hata tunaposoma historia yake tunapata kwamba alikuwa ameishiwa nguvu. Yaani alikuwa mnyonge, lakini kwa unyonge wake anasema kwamba hiyo opportunity ama hiyo nafasi ambayo anaipata, hiyo nafasi hataiacha, maana hangeenda basi huenda angeendelea kutaabika mpaka pale ambapo angemwendea Yesu na basi apate kuponywa. Na hata sisi changamoto ndizo zitakuwa, changamoto ndiyo zitakuwepo, lakini hata kwa unyonge wetu, hata ile ambapo tunakaribia kukata matumaini, basi tukimwendea na sisi atatupa pumziko, ama na sisi atatuondolea vikwazo ambavyo vimekuwa vikitusumbua. Tunapata kwamba huyu mwanamke anaenda. Hebu msomaji endelea kusoma pale ulipoachia.
Nilisoma nikaachia mstari wake ule wa 28.
Endelea.
Maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona.
Naam.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Niendelee.
Endelea.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu?
Naam. Naam. Yesu anauliza, huyu mwanamke amemgusa na akapona, kwa sababu alikuwa na imani kwamba Angegusa tu vazi la Yesu basi angepona, na akagusa na akathibitika kwamba amepona. Naye Yesu anageuka na anauliza,
Ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Endelea.
Wanafunzi wake wakamwambia,
Wanafunzi wake wakamwambia, je,
je, wawaona makutano wanavyokusongasonga?
wawaona makutano wanavyokusongasonga?
Naye wasema, ni nani aliyekugusa?
Naye wauliza ni nani? Naye wasema ni nani aliyekuguza? Ukisoma hiyo historia ama ukisoma hiyo hadithi ama hiyo hoja, unapata kwamba huyu mwanamke anapomgusa Yesu na anapata kupona, Yesu naye anageuka na kuuliza umati. Lakini wanashangaa, na ni Petero anauliza, anamwambia, watu wengi wamekuzingira ndio. Sasa iweje ukawa unauliza ni nani amekugusa? Na ni kweli kwamba alipokuwa katikati ya umati wa watu, ni ukweli kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wakimgusagusa ama watu ambao walikuwa wamemkaribia sana. Lakini basi mbona Yesu aulize? Mbona Yesu aulize ni nani amenigusa? Wapenzi, tupate kujua kwamba ndio watu watamwendea Yesu, na watu watamwendea Yesu kwa njia mbalimbali, watu watamwendea Yesu kwa nia mbalimbali, lakini huyu mwanamke anamwendea Yesu na anamgusa, na Yesu anasikia kwamba kuna kitu ambacho kimemwacha, kuna utu, kuna uzuri ambao umemtoka, na uzuri huu ukamponya huyu mwanamke, naye anauliza ni nani ambaye amenigusa? Wapenzi, watu watamwendea Yesu ndio, lakini kuna tofauti ambayo inadhihirika hapa kwamba mguso ambayo huyu mwanamke aliyemgusa naye Yesu haikuwa mguso wa kawaida. Mguso ambaye huyu mwanamke anamgusa nayo vazi la Yesu sio mguso wa kawaida. Ndio watu walikuwa wanamkaribia, watu walikuwa wanamsongea, watu walikuwa wakimgusa, watu walikuwa wakimshika, lakini pindi tu mwanamke anapomgusa na anapata kuponyeka, basi anauliza ni nani amenigusa? Kwa sababu huo mguso haukuwa mguso wa kawaida. Huo mguso ulikuwa mguso wa mwenye alikuwa na imani na aliamini kwamba atakapomgusa Yesu basi naye anapona. Na hata sisi tunaambiwa kwamba je, sisi tutamgusa kivipi? Ama je, na sisi je tutamwendea aje? Itakuwa kwamba tunamwendea jinsi wengine wanavyomwendea, itakuwa kwamba jinsi watu wanavyomzingira na hata sisi tunamzingira kwa namna ambayo ni sawia na wao. Je, tutakuwa na uhusiano ambao ni wa tofauti na yeye? Ama je, na sisi tutakuwa vipi? Yesu anathibitisha kwamba huo mguso ama inathibitika kwamba huo mguso ambaye mwanamke anamgusa nao sio mguso wa kawaida. Je, wakati ambapo tunasumbuka, je, wakati ambapo tunalemewa, tunamwambia Yesu? Tunamwambia yote? Tunampa shida zetu zote? Kwa sababu yeye hawezi kalemewa na dhambi zetu. Na dhambi zetu ama shida zetu zinapotulemea, si basi tukampelekee na yeye akuwe nazo, tumguse jinsi yule mwanamke anavyomgusa, na hivyo basi inapewa kichwa ama inapewa kwamba ni mguso wa imani, kwa sababu alishatambua, alishaamua kwamba ni yeye ataenda na atamgusa, na kwa sababu amekuwa akitendea wengine vizuri, na hata na mimi kwa kuamini, basi nikimgusa na mimi nitapata kufarijika ama na mimi nitapata kupona. Na basi sisi pia tunahimizwa kwamba tunapolemewa ama tunapokuwa na shida nyingi, tunapokuwa na dhiki mingi, basi huenda tukashia na rafiki, huenda tukasemezana na ambaye ni karibu na wewe, lakini kabla umwendee, si umwambie Yesu, si umwambie jinsi ambavyo unasumbuka, si umwambie mahitaji yako, kwa sababu anayajua. Na kwa hakika kwamba kama unaamini kwamba ana uwezo, bila shaka basi hiyo atakuwezesha kwa njia ifaavyo na kwa njia ambayo ni ya haki na ambayo ni ya kweli. Mwanamke anapogusa vazi la Yesu, basi kwa mara hiyo hiyo anapata kupona. Mguso huo unatambuliwa na inakuwa sio mguso wa kawaida. Tunapofarijika kwake Yesu, basi hatuoni haya tena. Hebu endelea kusoma.
Naendelea katika mstari nilioachia, mstari wa 31. Biblia Pumzi ya Mungu inazidi kusema, wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano yanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa?
No. No.
Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo.
Naam.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata.
Naam. Naam. Naam.
Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, kwa imani uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Kwa imani uwe na uzima, usiwe na msiba wako tena. Na mwanamke anaposikia kwamba inaulizwa na Yesu kwamba ni nani amemgusa, na yeye pia anajua kwamba ni yeye ambaye amemgusa, basi anakuwa waziwazi na kunena mbele ya watu kwamba ndiyo amekuwa akitaabika na Yesu amemponya. Na hata na sisi tunahimizwa kwamba ndiyo tutapitia changamoto na tutaenda kwake kwamba atuondolee ama kwamba atusaidie ama atupe njia ambazo za kuzikabili. Na je, tutakapotoa tumepata ushindi, itakuwa ni vyema kwamba tusemezane na wenzetu na hao pia wajue kwamba Mungu ana uwezo, na hao pia wapate kuhimizwa kwamba iwapo kwamba walikuwa wanatembea ama walikuwa wanapitia changamoto ambazo tumepitia, na wewe ukapitia na wewe ukaomba na basi ikapata kujibiwa, na hata na yeye atahimizwa hata zaidi, na aweze kuamini kwamba hata na yeye akienda kwa Yesu kwa imani na aamini kwamba changamoto hiyo naye Yesu ana suluhisho, ama Yesu naye anaweza kumsaidia, basi bila shaka atakuwa na imani hata zaidi, atakuwa na imani hata zaidi, kwa sababu ni changamoto ambayo umepitia na ukaenda na ikasuluhishwa, basi anatiwa nguvu ama atapata nguvu, atatiwa moyo kwa ushuhuda ambao utatoa kwa wema ambao ulitendewa, ili hata na yeye apate kwenda na kutendewa mema na Yesu ambaye ni Mwokozi wetu. Basi tunapofarijika kwake Yesu, inatupasa tuelekeze wenzetu tukawaeleze mazuri Yesu ametutendea kwa neema yake. Hivyo basi wapenzi, tunahimizwa kwamba jinsi ambavyo huyu mwanamke amekuwa na imani na akathibitika moyoni mwake kwamba alipoguza lile vazi basi angepata kupona, na hata anapopona basi haonei haya tabu ambayo amepitia, haonei haya changamoto ambazo ameenda, haonei haya kwa vikwazo ambavyo amevipitia, kwamba mali zake alikuwa ni kama amezipoteza zote, kwa sababu alikuwa anataka kurejesha ama alikuwa anataka kuwa mkamilifu tena kiafya. Hivyo basi anapopata suluhisho la shida yake ambayo alikuwa nayo, anakuwa na ujasiri hata kunena kwa wenzake. Hivyo basi anatia moyo wenzake, na hata sisi inatupasa kwamba tutakapopitia changamoto na tupate ushindi, kwa sababu bila shaka tukimtazamia Kristo, tukiamini Yesu, na hata sisi tutapata ushindi, na tutakapotoa ushuhuda wa mazuri ambayo Yesu ametutendea, basi hata na sisi tutapata kutia wenzetu moyo na hata kuwapa nguvu na kuamini katika Kristo ambaye ndiye Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na idhihirike kwamba tuna jukumu ama tuna kazi ya kutenda, na tutie watu moyo kwa namna mbalimbali na kwa njia ambazo Mungu anatuwezesha. Ni ombi letu kwamba na ni ombi langu kwamba hata na sisi tutakapotambua kwamba tuna changamoto mingi, tutakapotambua kwamba tumelemewa na dhambi mingi, tutakapotambua kwamba hatuna nguvu tena, basi tutaenda kwake Yesu, kwa maana anasema, njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu awabariki.
Amen.
Tuombe alafu tumalize. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu tupendaye, asante kwa neno lako ambalo umesema nasi, na wewe mwenyewe ukatualika kwamba tuje kwako sisi tunaosumbuka na kulemewa na mizigo, nawe utatupa pumziko. Ni ahadi ambayo umetoa na bila shaka utalitimiza ikiwa kwa imani sisi tutakuja kwako. Ni ombi langu kwamba uwe nasi kila mmoja wetu, tuelekeze kwa njia yako ambayo inafaa. Kuwa nasi sasa hata na milele, kwa kuwa tumeomba kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen. Amen.